Kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako. Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, kuna habari ambazo ziko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Na watazamaji, mambo yameanza kuharibika ndani ya broad based government. Tunapoelekea kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, bado haijajulikana kama naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki ndio atasimama na William Samoei Ruto kama running mate wake kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027, ama William Samoei Ruto atatafuta naibu wa rais ambaye atakuwa running mate wake kutoka kwenye upande wa ODM. Unajua watazamaji wangu, sasa hivi ODM inaonekana kuchangia pakubwa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza kuliko vile ambavyo naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki anaonekana kuisaidia hii serikali ya William Samoei Ruto. Na kwa hivyo watazamaji wangu, kuna uwezekano mkubwa ya kwamba ODM inakitaka kiti cha unaibu wa urais ili iendelee kumsupport William Samoei Ruto na kumpigia William Samoei Ruto kura kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Na sasa ni lipi ambalo litatendeka endapo hizi habari zitamfikia naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki ya kwamba running mate wa William Samoei Ruto atatoka kwenye upande wa ODM? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa Kithure Kindiki ama tetezi ambazo zinasema kwamba Kithure Kindiki huenda akajiuzulu kabla ya mwaka wa 2027, na kuomba mtazamaji wangu ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kuna hizi habari ambazo zimeweza kupostiwa na watu kadhaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na kule X kuhusiana na hii broad based government, vile ambavyo naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki huenda sio yeye ambaye atapendekezwa kuwa running mate wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Unajua ni kwa nini watazamaji wangu? Kwa sababu vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anatarajia kwamba Kithure Kindiki atarudisha Mlima Kenya kwa serikali ya Kenya Kwanza, bado haijaweza kufanyika hivyo, na badala yake unaona sasa hivi William Samoei Ruto ameanza kunyemelea sana upande wa ODM. Na unajua watazamaji wangu, mkono mtupu haulambwi, ndiposa ODM iweze kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, nayo itakuwa inafaidika vipi? Itapata nafasi ya naibu wa rais ama itapata nafasi gani kubwa? So watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa Kithure Kindiki na haijulikani kama yeye ndio atakuwa running mate wa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa rais wa mwaka wa 2027. Kuna habari fulani watazamaji wangu ambazo ningependa kuwasomea kutoka kwa huyu blogger ambaye anajiita 7 News Global kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. Kuna habari fulani ambazo ameweza kuziandika pale, ujumbe kutoka kwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki akionya ODM kuhusiana na vile ambavyo wao wanataka kuchukua nafasi yake kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Nitanukuu tu vile ambavyo hizi habari zimeweza kuchapishwa mtazamaji wangu pale kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook wa 7 News Global. Ameandika na kusema, I see ODM is demanding the deputy president position. Where do they expect me to go? Anyone who threatens my position will face a fight. Huo ndio ujumbe ambao unatoka kwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki kulingana na 7 News Global. Hizo ndio habari ambazo amezichapisha pale na ni ujumbe kutoka kwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Na kuna mwingine ambaye anajulikana kama Son of the Soil. Na pia naye kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook ameandika na kusema, pray for Kindiki Kithure, Professor don't resign, Mungu yuko na wewe. Hii ina maana ya kwamba pengine Profesa Kithure Kindiki anapanga kujiuzulu baada ya kuona ya kwamba yeye hana future pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na huenda nafasi yake ikachukuliwa na kiongozi mwingine kutoka kwenye upande wa ODM ambaye ndio atakuwa running mate wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Unajua watazamaji wangu, William Samoei Ruto hawezi akaachilia ODM sasa hivi. Anapambana, anapigana juu chini ili kuhakikisha kwamba ODM inasalia ndani ya serikali yake na kumsupport kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto anajua madhara ambayo yatatokea vile ambavyo yeye atapoteza ground endapo ODM itamwachilia kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Na ndiposa sasa wanachama wa ODM waendelee kuwa ndani ya broad based government. Ni lipi ambalo watalifanyia? Kwa sababu nafasi kubwa ambayo William Samoei Ruto anaweza kuwapatia sasa hivi kando na nafasi za mawaziri ni nafasi ya naibu wa rais ambayo inashikiliwa na Kithure Kindiki sasa hivi. Na unaona kuna tetezi ambazo ama habari ambazo zimeanza kuenea kwenye mitandao ya kijamii zikisema kwamba pengine Kithure Kindiki yeye anaamua ama anapanga kujiuzulu baada ya kugundua kwamba nafasi yake ama yeye mwenyewe hatopata nafasi ya kuingia pale kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027 kama running mate ama naibu wa rais wa William Samoei Ruto. Watazamaji, ni hayo tu kwa sasa, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi habari ambazo zimeanza kuenea kwenye mitandao ya kijamii. Unajua watazamaji wangu, Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. Kwa hivyo huenda ni mambo ambayo yameanza kufanyika kule ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ama ndani ya broad based government. Huenda kuna migongano ama vuta ni kuvuta ambazo zimeanza kuingia. Ni nani ambaye atakuwa running mate wa William Samoei Ruto na ni nani ambaye anaishikilia serikali ya William Samoei Ruto kwa pakubwa sasa hivi? Ni nani ambaye amemsaidia William Samoei Ruto kufikisha serikali yake mahali imefika sasa hivi? Sio mwingine watazamaji wangu, bali ni ODM. Hii ODM ndio iliweza kuingia na kumsaidia William Samoei Ruto hasa kutuliza lile joto la kisiasa la mwaka wa 2024 baada ya yale maandamano ya vijana wa Gen Z ya mwezi wa sita. Kipindi kile ODM ilijiunga na serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa the broad based government, na tangu kipindi kile watazamaji wangu, wanachama wa ODM wamekuwa wakimsaidia William Samoei Ruto katika mambo ambayo anataka yafanyike ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa kama shukran, ni lazima naye William Samoei Ruto aandae nafasi kubwa, atengeneze kiti kikubwa ambacho atawapatia watu wa ODM, wanachama wa ODM, ndiposa waendelee kumwamini na kumchagua tena kwa muhula wa pili. Na nafasi pekee watazamaji wangu ambayo iko na uwezekano mkubwa ya kwamba William Samoei Ruto atawapatia watu wa ODM ni hii nafasi ambayo inashikiliwa sasa hivi, nafasi ya naibu wa rais ambayo inashikiliwa na Kithure Kindiki. Kule Mlima Kenya watazamaji wangu, bado mambo hayajakuwa mazuri. Kithure Kindiki bado anazidi kupambana, lakini bado unaona watu wa Mlima Kenya bado hawajarudisha imani yao kwa William Samoei Ruto. Bado watu wa Mlima Kenya hawana imani kabisa na serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo William Samoei Ruto amekuja kugundua kwamba pale Mlima Kenya amepoteza ground, itakuwa ni vigumu kuingia Mlima Kenya, hali naye Rigathi Gachagua yuko pale anaendelea kusikiza ground. Rigathi Gachagua sasa watazamaji wangu ndio maarufu pale Mlima Kenya kumliko hata Kithure Kindiki. So unaona watazamaji wangu, bado Kithure Kindiki ako na kibarua kikubwa ili kuleta kura ambazo zitakuja kumsaidia William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, ili nafasi yake isipeanwe kwa viongozi wengine kama vile viongozi wa ODM. Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo unaona sasa mambo yameanza kuharibika, mambo yameanza kuchacha na broad based government sasa imeanza kuonyeshana mgawanyiko. Je, unaona ni nani ambaye atapata hii nafasi ya kuwa naibu wa rais wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027? Je, ni huyu Kithure Kindiki ama ni kiongozi mwingine kutoka kwenye upande wa ODM? Na unaona ni nani ambaye ako na uwezekano mkubwa wa kupata hiyo nafasi ya kuwa running mate wa William Samoei Ruto? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.